Naingia sasa hivi. Ndo naingia Aces Arusha. All eyes on me kama Tupac. My sister do, oh my God, the guy is like on TV, he looks the same. He's handsome too. Ndo naingia. Kama nafanya slow motion, kumbe ni kweli. Mtoto dogo.
Top in Dar es Salaam, top in Dodoma, TID anaamini hadi sasa hakuna msanii mwenye sauti kama yake. Ndiyo sababu albamu yake ya kwanza akaipa jina la Sauti ya Dhahabu. Ni TID kutoka kwenye hip hop hadi kuwa mwimbaji bora wa R&B, zuku, afro pop na kadhalika. Na haya ni mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu msanii TID aliyetamba na vibao kama Zeze, Siamini, Nyota Yako, Kiuno na kadhalika. Ila kabla ya kuendelea na kusihi mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Mon himself na hii ni Mnazi TV. Mwaka 1997 hadi 1999 TID alikuwa katika kundi la Black Gangsters na wenzake wanne, na walikuwa wanafanya muziki wa hip hop, ila baadaye akahamia katika uimbaji mara baada ya kushauriwa na AY na King Crazy GK aliyemshirikisha katika wimbo wake Tutakukumbuka. Wakati wakitafuta nafasi ya kutoka kimuziki chini ya Black Gangsters, kina TID walikuwa wakikutana katika mashindano na show ya wenzao kipindi hicho kama Hotpot Family, ambako huko ndani alikuwa Soggy Doggy, GWM, KR, Dream Team, ambako pia huko ndani alikuweko Witness aka Kibonge Mwepesi na kadhalika. TID albamu yake ya kwanza iliyofahamika kwa jina la Sauti ya Dhahabu iliyotoka mwaka 2002 yenye ngoma kama Zeze na Siamini, ilipoingia sokoni ilimpatia TID kitita cha shilingi milioni 30 za Kitanzania. Fedha hiyo iligharamikia video chache alizozifanya pamoja na kumlipa P Funk Majani, hivyo akabakiwa na shilingi milioni 22. Lakini jambo la nne, TID alimlipa P Funk Majani ili awe na hakimiliki ya albamu hiyo kutoka Bongo Records, kitu ambacho hata Professor J amefanya katika albamu zake zote zilizotoka chini ya Bongo Records. Najua hii itakuwa ni tofauti na wasanii baadhi ambao hawakulipia kazi zao, bali waligawana faida za mauzo za kazi husika, hivyo hakimiliki ikabaki Bongo Records kwa Majani. Miongoni mwa albamu hizo ni AKA Mimi ya mwaka 2004 na Nge 1982 iliyotoka mwaka 2010 za Mangwea. Albamu yote ya TID Sauti ya Dhahabu ya mwaka 2002 aliandika kipindi yupo shule, na hata wimbo wake Siamini uliposhinda tuzo mbili za Kisima nchini Kenya umechukua mashairi kutoka katika kitabu maarufu mashuleni cha Malenga Wapya.
Siamini, oh, siamini, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe, wewe, oh, siamini, siamini kama tuko wote.
TID ambaye mwaka 2006 alianzisha Top Band na kuibua wakali kama Ommy Dimpoz na Steve R&B, hadi sasa amefanikiwa kurekodi nyimbo zaidi ya 100 na kufanya kolabo zaidi ya 50 za ndani na kimataifa pia. Wimbo wa TID na J Mo Girlfriend wa mwaka 2003 uliotengenezwa na P Funk Majani ndo ulitumika kama soundtrack ya filamu iliyofahamika kwa jina la Girlfriend, ambayo nao walicheza pamoja na mastaa wengine Bongo kama Mona Lisa, Ambwene Yesaya maarufu kama AY, Nina na King Crazy GK.
Mwache pumzike bwana kakangu, amesota sana.
Ukitoka basi nifungie mlango, narudi tena kulala.
Shemegi, unajua leo nitachelewa kurudi kidogo kwa sababu nitapita kule kwa kina Zuena kumwangalia Zuena.
Ehe. Tena Eric umenikumbusha. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kuhusu nini?
Kuhusu Zuena. Inasemekana Zuena amerudishwa jana usiku sana kwao na gari fulani, na hiyo gari ndani kuna wanamuziki yao maarufu sana GK na AY.
Zuena?
Hata mimi nilishtuka hivyo hivyo kama ulivyoshtuka wewe Eric.
Niache mimi.
Ngoja kwanza, unataka kufanya nini Eric? Mka. Ka.
Hata hivyo wimbo huo ulirekodiwa wakati tayari wameshamaliza kushuti kabisa filamu hiyo ambayo ilikuwa ya kwanza kwa J Mo, kisha ikafuata Best Friend aliocheza na D Knob, Banana Zorro na Jafarai. Tangu ameanza muziki TID amekuwa na AKA nyingi kama Mzee Kigogo, Warioba na kadhalika. Ile AKA yake ya mnyama unajua ilitoka wapi? Nakupa hii bure. Hii alipewa nchini Kenya ikiwa ni kipindi kifupi tangu atoke jela hapo mwaka 2008. Seven Mosha ambaye sasa ni msimamizi wa wasanii Afrika Mashariki chini ya Sony Music Entertainment aliwahi kuwa meneja wa TID, na kwa mujibu wa Seven, wakati huo TID alikuwa msanii mkubwa Bongo hadi soko la ndani lilishindwa kuihudumia chapa yake. Utakumbuka hadi sasa Seven Mosha amefanya kazi na wasanii hapa Bongo kama Lady Jaydee, Rose Muhando, Alikiba, Baraka the Prince, Ommy Dimpoz, Abigail Chams, Young Lunya, Aslay na kadhalika. Jambo la 10 na la mwisho usilolifahamu kuhusiana na msanii TID, TID alikubali kumuingiza Ommy Dimpoz ndani ya Top Band baada ya kuimba vizuri wimbo wa Mr. Paul Zuena, na dili la kujiunga Top Band kwa mara ya kwanza Ommy Dimpoz alilisikia alipofika studio Say Records, ambapo producer Sendo alimwambia TID anatafuta waimbaji. Na hayo ndiyo mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na TID, na nilekusogezea mambo haya naitwa Amoni himself, na hii hapa ni Mnazi TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV kwa taarifa nyinginezo nyingi zitakazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.